إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين ربي آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tumo mwanzo mwanzo kabisa wa kitabu Riyadhus Salihin cha al-Imam An-Nawawi rahimahullah, Zakaria Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullah, kitabu ambacho kimekusanya ahadithi nyingi sana zilizochaguliwa na kuteuliwa toka katika vitabu vikubwa vya Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim na baadhi ya Sunan. Tumeyataja haya katika darsa mbili zilizotangulia, ambapo darsa ya kwanza ilikuwa ni utangulizi. Darsa ya pili ikawa tunaanza mwanzo wa hadithi ya kwanza, lakini tulianza kwa kumzungumza yule aliyehadithia hadithi ile ambaye ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda. Leo insha Allah tunaingia katika kutaja hadithi moja kwa moja, hadithi ya kwanza kabisa ya mlango wa kwanza, mlango ambao una anwani isemayo babu al-ikhlas wa ihdaru niyya, mlango wenye kuzungumzia kumtakasia Mwenyezi Mungu dini yake na kuhudhurisha nia wakati wa amali unayotenda. Tumeeleza sababu nyingi sana zilizompelekea Imamu Nawawi rahimahullah mlango wa kwanza kuupa jina la nia safi kwa Mwenyezi Mungu pamoja na amali ya ikhlas. Na leo inshallah tukasema moja kwa moja tunaingia katika hadithi yenyewe. Wa an amiri almu'minin, kutokana na viongozi amiri almu'minin, kiongozi wa waumini Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Ribah ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurt ibn Rizah ibn Ali ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi al-Alawi radiyallahu anhu, ndio jina lake kwa urefu. Yeye anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema. Na hii ni katika hadithi za daraja ya kwanza kabisa kwamba mtu amemsikia mwenyewe mtume akisema. Anayehadithi hadithi hii alikuwa mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuna shaka labda kahadithiwa, aliyemhadithia labda akasahau, labda kuna neno kaliacha, labda kapitikiwa, labda na shaka fulani. Hapana, ni maneno kutoka kinywa cha yule ambaye kwamba alisuhubiana na mtume maisha yake yote tangu mtume mkakuwa utume mpaka anafariki, kasuhubiana naye. Kwa hivyo anasema jambo ambalo anahakika nalo mimi ajua mimi. Katika hadithi daraja ya kwanza kabisa ni hii ambayo tunataja hadithi hii. Anasema Nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema innamal a'malu binniyat, hakika matendo ya mja hutegemea makusudio yake. Kwanza lazima tuseme kwamba hadithi hii ajma'a almuslimuna ala 'idhami mawqi hadha alhadith, Waislamu ama waumini, inakusudiwa maulama, ulama alhadith, a'immatul hadith, ahlul ilmi fi ilmi alhadith, wale wataalamu wa hadithi, maulama, mahuffadh, maimamu wamekubaliana kwamba hadithi hii ni katika hadithi tukufu kabisa katika Uislamu na ni hadithi yenye faida nyingi sana. Na mara nyingi huwa tunapenda tukisema wamekubaliana maulama, anaweza mtu akauliza swali, tutajie basi mmoja au wawili. Unatuambia maulama hatuwajui, tutajie mmoja au wawili ambao wamekubaliana katika jambo ambalo unalisema. Na hiyo ndio amanatul ilmi. Amanatul ilmi, mtu anukuu jambo la maimamu kisha ataje hasa imamu fulani kasema, na vile vile anukuu kitabu fulani ili kuondoa shaka kwa wale ambao anawaeleza, isiwe maimamu wamesema. Maimamu wepi? Mmoja katika maimamu ambaye ni Imamu na Shafi'i rahimahullah, imamu wetu Imam Shafi'i, Mwenyezi Mungu ampe rehema na amuwe radhi. Imamu Shafi'i rahimahullah anasema yeye pamoja na maimamu wengine, huwa thuluthul Islam, hii hadithi hii ni thuluthi ya Uislamu, yani ni moja katika tatu ya Uislamu. Yani ukijifundisha hadithi hii ukaifahamu vizuri, ni kama umejifundisha thuluthi ya dini nzima, anasema Imam Shafi'i. Bali akasema tena, yadkhulu fi 70 baban min alfiqhi, hadithi hii inaingia katika milango 70 ya fiqhi. Tumeelewana mpaka hapo? Wale maimamu tusema wengi wamehadithiwa, wameisema ni katika hadithi tukufu, mojawapo ni Imam Shafi'i rahimahullah, anasema hadithi hii ni thuluthi ya elimu, bali hadithi hii inaingia katika milango 70 ya fiqhi. Kilichobakia milango 30 tu ndio iliyobakia mtu aijue apate kujua Uislamu mzima. Tutakuja kueleza kwa nini hadithi hii ikasifiwa kiasi hichi na maimamu, tutakuja kueleza. Waqala akharun au waqala akharun, wakasema maimamu wengine, huwa rubu'ul islam, hadithi hii ni robo nzima Uislamu. Yani ukijifundisha hadithi hii ukaifahamu ukajua faida zake, ni kwamba wewe ushajifundisha robo ya Uislamu. Kazi yako ni kujifundisha sehemu nyingine iliyobakia. Al-Imam Abdurrahman bin Mahdi na wengineo wakasema, yanbaghi liman sannafa kitaban, yamtaka au inampasa kwa mtu ambaye kwamba anaandika kitabu, an yabda fihi bihadha alhadithi, aanze kitabu chake anachokiandika kwa hadithi hii, tanbihan litalibi ala tashihi niyya, ili kumtanabahisha yule anayejifundisha kwamba bwana wewe unachokifanya lazima kwanza nia yako itengeneze. Kwa hiyo yamtaka kila yule ambaye talibu ilmi pale pale atafaqah, yani ajifundishe mwanzo kabisa kwamba oho, hii hadithi inanifundisha kwamba kila amali yangu, hata hapa nilipo najifundisha, jambo la kwanza kabisa nirekebishe nia yangu. Maana yake ni kwamba isiwe nia ya kujifundisha kwenda kushindana, isiwe nia ya kujionyesha, isiwe nia kutaka kuwa juu, isiwe nia ya kutaka mambo ya kidunia, iwe nia lillahi ta'ala, khalas, nia yako Mwenyezi Mungu. Na tumesema mwanzo kabisa katika darasa hizi, katika aya zilizoashiria maneno haya ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema wama umiru, hawakuamrishwa chochote, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Wao waumini, wama umiru, hakuna jingine lolote ambalo wameamrishwa illa al-istithna, liya'budu Allaha, wamwabudu Mungu, lakini Mukhlisina lahu din, hunna mahallu shahid, mukhlisina lahu din, wamtakasie Mwenyezi Mungu dini yake. Na hiyo ndio ikhlas. Ndio maana Al-Imam Abdurrahman Ibn Mahdi na wengineo wakasema kwamba hapana, yataka kila anaandika kitabu kwanza kabisa, mlango wa kwanza kabisa aanze na hadithi hii. Al-Imam Al-Khattabi rahimahullah akainukuu hadithi hii toka kutokana na maimamu wengine, anil a'immat mutlaqan, aka vile vile waqad fa'ala dhalika al-Bukhari, Imam Bukhari mwenyewe, imamu wa wote waandishi na wasomi wa hadithi, yeye mwenyewe na wengineo wameanza vitabu vyao kwa hadithi hii. Ibtada'u bihi qabla kulli shay'in, kabla ya chochote wameanza innamal a'malu binniyat. Tena wadhakarahu al-Bukhari fi sab'a mawadhi' min kitabihi, Imam Bukhari akaianza akaitaja hadithi hii kwa kuianzia katika sehemu saba tofauti. Angalia umuhimu wake. Kitabu cha kwanza kabisa sahihi kuliko vyote cha Imam Bukhari, Sahih Bukhari. Imam Bukhari mwenyewe naye vile vile kaanza kwa hadithi hii katika sehemu, kaitaja sehemu saba tofauti, yote kuonesha tuliposema mwanzo kwamba maimamu wamesema hii hadithi hii ni kubwa mno kiasi kwamba yanbaghi yampasa likulli talibi ilmi, kila anayetafuta elimu an yatafaqaha, kwanza ajifundishe afahamu islahi nia, kwanza nia yake itengenee vizuri, kwa sababu isipotengenea nia, hata mtu kama atajifundisha miaka 10 amali zake zote zitakuwa hazina maana bila Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anasema al-Imam Abu Ubaid, laisa fil ahadithi ajma, hakuna katika hadithi zote za Mtume hadithi ambayo ajma imekusanya maana nyingi, mafundisho mengi ndani yake, wa aghna, na ni tajiri mno kwa mafundisho, wala anfaa, wala hakuna hadithi ambayo ina manufaa zaidi kwa waumini, wala akthara faidan minhu, kuliko hadithi hii. Niseme hivi, bal wattafaqa alulama, wamewafikiana wanachuoni amthalu Shafi'i. Hapo utaulizwa maimamu gani tunataja, wamekubaliana maimamu, ittafaqa ulama. Kwa mfano alimamu Shafi'i, alimamu Ahmad ibn Hanbali, alimamu Ahmad Imam Ahmad Hanbali, alimamu Ibn Madini, alimamu Abu Dawud, alimamu Daraqutni, alimamu Al-Baihaqi wa ghairuhum. Tumetoa mifano na maimamu wengine takriban wengi sana wamekubaliana kwamba hii ndiyo hadithi ambayo ni thuluthul ilmi, thuluth ya ilmu au nisfihi, au ni nusu ya elimu. Fahadha Abu Daud, kwa mfano Imam Abu Daud ambaye ni mwandishi wa kitabu Sunan Abu Daud maarufu, kitabu kizuri sana chenye hadithi nyingi sana zenye manufaa, ameandika anasema, yaqul, anasema katabtu ala rasulillah, nimeandika mimi toka kwa mtume hadithi 100, nimeandika kutoka mtume katika kitabu changu hicho cha Sunan Abu Daud, nimeandika hadithi 500,000. Sisi tunataka hadithi moja tunaisoma na pengine tusiwezi kuhifadhi, wengine tusiwezi kuijua. Chuma hichi Al-Imam Abu Daud anasema nimeandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam 500,000, sio 1000, sio 10,000, si 20, 500,000 anasema nimeandika hadithi. Kisha ittakhabtu minha, nikachagua katika vitabu hivyo, nikachagua kutoka kitabu hicho, yani kitabu Sunna alichokichagua, jamaatu fihi, nikachagua 4008 hadithi toka katika 500,000 nikazitoa hadithi 480,000, kwamba hizi ndio hadithi sahihi kabisa kabisa ambazo hazina shaka ndani yake. Kisha wayakfi linsan, anasema yamtosha mwanadamu lidini, kwa kutafuta dini yake, mithali katika vitabu hivyo arba'atu ahadith, hadithi 4. Sijui ndugu zangu mnanielewa eh? Al-Imam Abu Daud alisema nimekusanya hadithi 500,000 kisha nikazichuja nikatoa 4,080, na hizi 4,080 vile vile nikatoa hadithi 4.
Nimetia nia ya kwenda kumhijia mama yangu mzazi, kafunga safari ya kwenda kumhijia. Kwa hiyo malipo ya nia yangu ya kwenda kumhijia mama, kwa hiyo itabaki kule kule kwa mama au na mimi nitapata malipo?
Ya nia, malipo ya nia atapata yeye, atapata mama. Malipo ya nia uliotia ni wewe, lakini malipo ya hija atapata mama ulikwenda kumhijia. Tumesema katika hadithi hapa mwanzo, katika mtakumbuka darasa ya kwanza kabisa, Muislamu anapotia nia jambo jema anaandikiwa thawabu alipotia nia tu kabla ya kutenda, anaandikiwa thawabu kama keshafanya. Ukitia nia leo na kwenda kuja mamangu safari hii, unaandikiwa ushamhijia mamako, na ukaenda kuhiji thawabu zinazidi, tumekasema. Lakini hii haina maana kwamba natia nia alafu nitaghairi. Mungu anajua moyo wako umekusudia nini, na yeye ndio mwenye kulipa. Mungu hakuna ujanja ujanja. Ukiwa mkweli kweli, sasa Mungu anakuandikia kabla hujafanya. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi.
Nia ambayo amekusudia kufanya jambo, sasa ile nia ikampelekea kudondosha machozi yeye kama yeye, kwa maana anamshtakia Mwenyezi Mungu, ikapelekea kulia. Inakuwaje nayo hii nayo hii?
Swala zuri vile vile. Anasema ikiwa mtu katia nia katika jambo kisha nia ile ikampelekea kulia, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hilo ni katika jambo zuri sana. Kwa mfano, mtu katia nia toba, kisha katika kusikitika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akalia, analia kwa yale makosa aliyofanya. Mwenyezi Mungu usiposamehe wewe, mimi nitakwambia ni wa nani? Hivyo ndivyo inavyotakiwa, wala hapana tabu yote. Inshallah nadhani tusimamie hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika, wallahu a'lam, wal afwa minkum. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، وفقي أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع الكتر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نستغفرك كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر عن منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واستر أنت أكرم من ستر. والصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصحب صبرا.